Tena katika YouTube chaneli yetu leo tutakwenda kufundisha kutengeneza kibanio kama ambacho unakiona katika video hapo. Lakini kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya, gusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa karibu nasi katika mafundisho yetu. Vifaa ambavyo vitahitajika kwa siku hii ya leo ni pamoja na uzi, sindano, nywele nikiwa namaanisha rasta, pamoja na urembo kama huu ambao unauona. Kwa hiyo kitu ambacho tutakwenda kukianza kwa siku hii ya leo, tutaanza kwa kusuka rasta zetu kama ambavyo unaona, nitasuka za njia tatu, lakini pia ninatumia Afro King. Kama hauna rasta kama hizi, unaweza ukatumia rasta za kawaida tu, hata rasta za kawaida unaweza ukatumia ukasuka zako nywele ya njia tatu katika zoezi hili. Lakini kama nikukumbushe kwamba kibanio hichi ni kizuri, kina muonekano mzuri kama ambavyo unauona hapa. Sijui tuite kibanio, tujui tukiita jina gani. Kwa unaweza ukapendekeza jina katika sehemu ya comment hapo chini. Nikiangalia kibanio hichi kimekaa kama mkia wa farasi, sio mkia wa farasi. Yani I can't explain it but it's very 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 amazing. Ni style ambayo ni nzuri, unaweza ukaitumia sehemu yoyote, iwe kazini, iwe ofisini, modeling, wale watu wa fashion, vitu kama hivi vinaweza vikawafaa. Kwa hiyo kitu ambacho tutakachokifanya, tutaendelea kusuka rasta yetu. Itakapokamilika tutatumia kibanio chetu kile ambacho ni cha kung'ata, kisha tutakiunganishia kama hivi ambavyo unaona nafanya katika video yangu. Nitashonea hapa upande wa juu, na unaposhona hakikisha kimekaza kabisa na hakikisha kimebalance. Nitaongeza kidogo kwa kibanio changu hakija balance. Nitaendelea kushona. Nazidi kukukumbusha kwamba kama hauna rasta kama hii ambayo naitumia mimi, unaweza ukatumia rasta ambayo ni ya kawaida tu, hata rasta ya kawaida ukaisuka tu njia tatu vizuri, na tukaendelea na process ambazo nitakwenda kuzifanya kwa siku ya leo. Mimi nimetumia hizi kwa sababu ni nzuri na ni ngumu, zina uimara, lakini sio lazima utumie kama hizi. Ya nywele yoyote tu inafaa. Kwa hiyo baada hapo kitu ambacho nitakwenda kufanya, nitatumia sindano ili kushona, kusikiza uzi wangu pamoja na kidoti, pamoja na kibanio changu hichi nitaenda kukishikiza vizuri kabisa. Yeah. Wakati tunashonea, nizidi kukusisitiza kwamba hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu, hakikisha una like, una share na una comment kama kweli mafunzo yetu yanakuvutia. Lakini pia katika description box, katika description hapo chini nitakwenda kuwekea yale maelekezo ambayo unaweza kuyatumia katika kutengeneza vibanio vya aina mbalimbali, kwa sababu tayari tumesha post vibanio tofauti tofauti. Nitakwenda kukuwekea hapo katika boxi hapo chini katika sehemu ya maelezo, ambapo unaweza ukatumia maelezo yetu kisha ukaendelea kujifunza vibanio vingi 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 kwa kugusa link za tofauti tofauti ukaendelea kujifunza. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kusuka, makeup pamoja na malemba, sisi tupo jijini Dar es Salaam, tunafundisha kwa shilingi 50,000 tu utajifunza makeup na malemba. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kujifunza vibanio, karibu sana, bei yetu ni nafuu sana, tupigie kupitia 0657292650. Wasiliana nasi uendelee kujifunza vitu vingi zaidi. Kwa wale ambao wanahitaji kusuka ni shilingi 300,000, muda ni miezi mitatu. Ambapo ukilipia 300,000 utajifunza kusuka, utajifunza makeup, utajifunza malemba, lakini pia tutakufundisha, tutakupa ofa ya kufundisha kutengeneza vibanio vya aina tofauti tofauti. Kama ambavyo unajua kila siku kila saa tumezidi tukifundisha vibanio vya aina tofauti tofauti. Tumekuwa wabunifu, tumekuwa tukiwa na creative ya hali ya juu. Yes. Nikukumbushe tu, jina langu mimi ni Farida Othman, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii nikiwa nazungumzia Instagram Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook Farida Othman. Baada hapo nitaenda kukata uzi wangu. So wakati wa kushona kisha kimekaza vizuri vizuri vizuri. Kata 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 zile sehemu ambazo zimezidi, kisha tuendelee na process nyingine ambayo inafuata. Naendelea kushona vizuri, nishakata kibanio changu kama ambavyo unaona. Kwa kitu ambacho tutakwenda kukifanya kwa siku hii ya leo, nitakwenda kutumia vibanio vyangu, nitakwenda kutumia rasta ya kawaida hivi hapa kama ambavyo unaviona. Baada ya hapo tutakwenda kuunganisha sasa. Tutakwenda kuandaa rasta zetu. Rasta za leo ni kutoka Bambacha, ni Darling, nitaitumia, nitaikata vizuri kabisa. Itanipa muonekano ambao ni mzuri ninaohitaji. Kwa hiyo baada Baada ya kukata nitainyoosha nywele yangu. Kwa sababu nataka kibanio kirefu, kwa nywele yangu nitainyoosha kwa urefu. Lakini kama unataka kibanio tu kifupi utaikunja kati kwa kati nywele yako. Kwa sababu mimi nataka kirefu, kwa hiyo nitaifunga upande wa juu kabisa. Baada ya kufunga nitasuka. Nizidi kukusisitiza kwamba tizama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nitafunga upande wa juu kama ambavyo unaona, nitakaza vizuri kabisa. Funga kaza, kwa sababu unapokaza ndipo itakapokuja kuleta uimara katika kibanio chako. Yeah. Kwa baada hapo nitasuka njia mbili, njia tatu kama ambavyo unaona, lakini nitagawa katika sehemu mbili. Baada hapo nitapaka nywele yangu mafuta. Nitapaka mafuta ili iwe smooth, yani nywele zisiwe zimeinuka inuka. Baada ya kupaka mafuta tutakwenda kufunga vifundo vifundo. Inategemea nywele yako ina urefu wa kiasi gani au inategemea unafunga ukubwa gani. Kwa kama ni mafungu makubwa makubwa, na maana mafungu yatakuwa machache. Kama ni madogo madogo ya wastani, mafungu yako yatakuwa mengi. Yes. Kwa baada hapo nitafunga fundo. Kila baada ya kufunga fundo nitakuonyesha ni process gani ambayo itakwenda kufuata. Kwa wale ambao wanahitaji vibanio vyetu, kibanio hicho utakipata kwa shilingi 15,000 tu. Tuna vibanio vya aina tofauti tofauti, ni vizuri na ni imara. Anaweza akatumia mtu yeyote yule wa rika lolote lile. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nasi. So vibanio hivi tunauza kwa wale ambao watahitaji jumla, bei itapungua zaidi. Vipo vibanio mpaka vya shilingi 10,000, vipo vibanio vizuri mpaka vya shilingi 7,000. Kwa hiyo tu wasiliana nasi, na nikusisitizie kwamba unapohitaji kibanio make sure unaweka oda yako mapema mapema mapema, nasi tutakuhudumia kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo baada ya kufunga hivi nitakwenda kuweka urembo wangu. Nitatumia urembo ni wa rangi ya gold kwa siku ya leo. Urembo zipo za aina tofauti tofauti, zipo za quality tofauti tofauti. Urembo wangu wa siku ya leo nitatumia ni mzuri, sio mkubwa sana, sio mdogo sana kama ambavyo unauona. Kwa nitakwenda kuchukua kipakti kimoja kisha nitaweka katika nywele yangu. Na kwenda kuweka urembo, nitaachanisha then nitabandika sehemu ambazo nimefunga vifundo vifundo hivi, nitaweka urembo vizuri kabisa. Kwa kila pointi ambayo utafunga fundo hakikisha unaweka urembo, itakupa muonekano mzuri wa banio lako, litakuwa na muonekano mzuri zaidi.
Kwa nitaweka mpaka nimalize banio langu lote. Nitaweka ni mpaka kumaliza nywele zangu zote. Baada ya hapo nitakwenda kushonea katika kile kibanio chetu cha kwanza ambacho tulikuwa tunakiita kibanio cha kung'ata. Yeah. So utaweka kichwa nywele yako yote. Baada hapo utakwenda kushonea kwenye kile kibanio chetu cha kung'ata kama hivi ambavyo nakwenda kukuonyesha hapa. Unaposhona hakikisha imeshikana kabisa, imekaza vizuri.
Yeah. Baada hapo utakibana tu kichwani, ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Hapo umeenjoy, umependa video hii, lakini pia kama umependa video hii make sure na like, una share na comment. Kwa ambao watahitaji vibanio hivi vipo, kibanio kama ni kidogo utapata kwa shilingi 10,000, kama ni kikubwa utapata kwa shilingi 15,000. Lakini pia tunauza jumla na reja reja. Kwa wale ambao wanahitaji kwa ajili ya biashara, unakaribishwa sana kununua vibanio vyetu. Yeah, niseme asante na tukutane wakati mwingine tena. Kwaherini. Tunawapenda sana sana sana.